Tuna changamoto nadhani kwanza ya kitamaduni, kwa sababu tumekuwa na jamii ambayo bado haitoi nafasi sawa kwa jinsia zote, jambo ambalo nadhani si sahihi na linapaswa kurekebishwa, na ni lazima kuwe na hatua mahususi za kuchukua. Moja ya hatua ambayo ilichukuliwa ni hatua ya kuwa na viti maalumu kwenye ngazi za serikali za vijiji, kwenye ngazi za halmashauri na kwenye ngazi za serikali kwenye bunge kwa mfano. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba bado jambo hili halijawezesha wanawake wengi kuweza kuwa na uwezo na kugombea kwenye majimbo, kwenye kata na kwenye vijiji. Kwa hiyo ukiangalia na hapa utafiti ambao Dr. Kilian ametuonyesha zaidi ni kwa madiwani na wabunge, lakini ukienda kuangalia kwenye serikali za vijiji kwa mfano, hali ni mbaya zaidi. Nadhani ni chini ya hiyo 1% ambayo 5% ambayo ipo kwenye ngazi ya kata. Ukienda kuangalia kwenye mitaa, mitaani kwetu, hata nyinyi mitaa yenu ambayo mnaishi, sidhani kama kuna mtu ambaye anatoka mtaa ambao mwenyekiti wa mtaa ni mwanamke. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa namna ya kutazama pia na mazoea, utamaduni na kadhalika. Sasa wajibu wa vyama vya siasa ni kujenga mazingira ambayo wanawake wanapata nafasi ya kugombea na kupata sapoti ya vyama bila vikwazo vyovyote. Na sisi kwa upande wetu kama ACT Wazalendo mwaka 2015 nyote mnafahamu kwamba tulikuwa tunamgombea urais mwanamke na mwenyekiti wetu wa chama alikuwa mwanamke. Sasa hivi katibu mkuu wetu wa chama ni mwanamke, na tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi ambayo inastahili katika mfumo mzima wa siasa. Mmeona hapa kwamba 53% ya wapiga kura wa Tanzania ni wanawake. Sasa lakini ukija kuangalia uwakilishi ndani ya bunge 19% tu. Na actually waliochaguliwa ni 9% tu. Hiyo 19 ni wale waliogombea. Ukiangalia kwenye uwakilishi kwenye serikali za mitaa, madiwani waliochaguliwa ni 5% tu. Haionyeshi sura halisi ya jamii yetu, jambo ambalo ni lazima tulirekebishe. Na mimi natoa wito kwa wanawake nchini waweze kushiriki kwenye siasa, kwenye vyama, wagombee nafasi ndani ya uongozi wa vyama, wagombee nafasi za kuchaguliwa ndani ya mabunge, mabaraza ya madiwani. Wasisubiri viti maalum peke yake, kwa sababu viti maalum peke yake vinaonyesha dhahiri kwamba havisaidii kujengea uwezo. Na hata ukiangalia kuna baadhi ya wabunge wa viti maalum wako zaidi ya miaka temu 3, temu 4 hawaendi kwenye majimbo. Ni wabunge wachache sana ambao walianza na viti maalum na baadaye wakaenda kwenye majimbo. Ndo kina Halima Mdee ambao walianza na viti maalum wakaenda kwenye majimbo moja kwa moja. Au kuna Mama Janet Mbene ambaye mwaka mmoja tu ameteuliwa na rais kuwa mbunge, mwaka uliofuata akaenda kwenye jimbo la Ileje. Kuna wengine ambao wameanza moja kwa moja ambao mimi nadhani ni watu ambao tungepaswa tuwatumie kama mifano mizuri ya namna gani ya kujengea uwezo wanawake. Mtu kama Hawa Ghasia. Hawa Ghasia hakugombea viti maalum hata siku moja. Hawa Ghasia alianza na ubunge wa kuchaguliwa moja kwa moja, tena kwenye jimbo ambalo usingetegemea kama wangeweza kuchagua mwanamke. Akaenda moja kwa moja na mpaka sasa ni ameshinda temu ya tatu akiwa ni mbunge wa kuchaguliwa, wala hajapita katika jimbo lolote. Hawa ni baadhi ya watu ambao lazima tuatilie mifano. Lakini pia una wengine ambao wamevunja rekodi kama Esther Matiko ambaye amekuwa mbunge viti maalum temu moja, temu ya pili akaenda kuchaguliwa moja kwa moja tena Tarime. Nyie mnaelewa tunapozungumza maeneo ambayo nafasi ya wanawake kuheshimiwa ni ndogo, unaweza ukayataja baadhi ya maeneo kama hayo. Lakini pia Esther Bulaya naye amekuwa mbunge temu moja wa viti maalum akaenda kuchaguliwa. Sasa tunahitaji watu kama hawa waweze kutoa mifano Kwa wanawake wengine ni namna gani ambavyo wanaweza wakatumia nafasi ambazo wanazipata kujiimarisha zaidi na kuongeza idadi ya wanawake nchi. Mimi nashangaa mpaka leo ni kwa nini mtu kama Ghasia hajapewa zawadi au tunu yoyote au nishani yoyote hapa nchini, kwa sababu yeye ni mmoja wa wanawake ambao hakupita viti maalum, alienda straight kwenye kuchaguliwa. Kwa haya ni baadhi ya mifano tu ambayo ningependa niitoe tuweze kuiona, na labda huko siku za usoni tutaweza kuwatumia watu kama hawa kina both Esther Matiko na Bulaya, kina Ghasia, kina Mdee, kama mifano halisi ya namna gani ambavyo wanawake wanaweza wakawa na nguvu zaidi na wakaweza kuwa na uwakilishi mkubwa zaidi.